Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifunga kilele cha maadhimisho ya miaka 55 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo amesema serikali inasimamia utendaji ulio makini na haitavumilia tena ucheleweshwaji wa makusudi wa malipo ya fedha za mikopo ya elimu ya juu.
Sherehe kama hizi hutoa fursa kwa wahusika kutathmini kwa makini mafanikio waliyopata na changamoto wanazopambana nazo katika kipindi kilichopita. Ni fursa pia ya kufikiria maendeleo ya taasisi husika kwa siku zinazofuata. Ukweli huu unaonekana katika kila aina ya jubilei, lakini pale tunaposherehekea miaka 55 taasisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, umuhimu wa kufanya mambo haya unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo sote tutambue kwamba ni wajibu wa kila mmoja wetu kuchangia kikamilifu zoezi la kutathmini mafanikio ya chuo hiki kikongwe, changamoto ambazo chuo kimekumbana nazo na kusaidia kuchangia jitihada za kukiendeleza zaidi chuo hadi kufikia mafanikio makubwa ambayo tunayatarajia. Changamoto hizi ni lazima tuwe na mkakati nazo. Nafahamu kuwa yapo madai mbalimbali yakiwemo malimbikizo ya mishahara kwa watumishi, hususani baada ya kuanza kwa muundo wa pamoja wa wanataaluma wa vyuo vikuu vya umma. Serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuhakikisha kwamba inaondoa malimbikizo ya madai kwa watumishi wote wa umma.
Akimkaribisha Waziri Mkuu, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amesema wizara yake imetenga shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa miundombinu kwenye chuo hicho zikiwemo maabara, huku akimshukuru Rais Magufuli kwa kuanza kutatua changamoto ya hostel.
Wizara yetu imejitahidi kutenga kiasi cha fedha kwa ajili ya bajeti kupitia bajeti ya serikali ya mwaka huu kwa ajili ya kufanya ukarabati katika baadhi ya vyuo vikuu ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa Chuo hiki Kikuu cha Dar es Salaam tumetenga jumla ya shilingi bilioni 9 ili zitumike katika kufanya ukarabati wa miundombinu ikijumuisha baadhi ya majengo ya maabara, lakini vile vile sehemu za malazi kama ambavyo pia Profesa Mukandala ametaja.
Akielezea utendaji kazi wa chuo hicho katika miaka 55, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala amesema chuo hicho kinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa wataalamu waandamizi wa fani mbalimbali na chimbuko lake ni kusitishwa kwa ajira katika taasisi za umma kwenye miaka ya 1990 na kutokuajiriwa wanataaluma chipukizi.
Ili kufanikisha majukumu haya ya msingi, chuo kitaendelea kuboresha uwezo wake wa kutumia teknolojia za kisasa katika tafiti na utoaji maarifa. Vile vile, chuo kitaendelea kupanua wigo wa ushirikiano wake na taasisi nyingine za elimu ya juu duniani ili kunufaika na mafanikio ya wale waliotutangulia hasa katika utafiti na utoaji maarifa. Lakini lengo letu katika kutekeleza yote hayo ni kukiwezesha chuo kufikia hadhi ya juu zaidi kitaaluma na kuongeza sifa yake katika bara la Afrika.
Maadhimisho haya ya miaka 55 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mbali na makongamano, yameambatana pia na maonyesho mbalimbali ambayo inaonyesha dhahiri kuwa chuo hiki ni kikongwe na mahiri kwa kutoa viongozi bora. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.